Kuporomoka na kutembea kitako ndio hali halisi katika baadhi ya barabara. Hii ni kutokana na ubovu wa barabara hizo baada ya mvua kurejea. Hata hivyo, viongozi ambao waliweza kuchaguliwa walikuwa wameketi kitako vilevile na kuponda raha bila kujua kwamba mvua ikirudi wakazi wataanza kulalamikia ubovu wa barabara. Wakazi wa eneo hili wameweza kusema kwamba ni vigumu kuendeleza biashara zao kwani barabara imekuwa ngumu kupitika. Viongozi vilevile wameweza kujitetea wakisema kwamba ni pesa haijaweza kukuja kutoka serikali kuu. Kitendawili kinabaki kwa mwananchi wa kawaida akijiuliza kwamba ni nani atakayewasaidia basi kama viongozi wanalalamikiana wao kwa wenyewe. Baadhi ya madereva vilevile wanasema kwamba inakuwa ni vigumu wa kuweza kufikisha mizigo vilevile bidhaa muhimu kwa wakati ufaao, kwani barabara ni mbovu. Madereva wa bodaboda vilevile hawakuachwa nyuma, kwani wao ndio hupitia wakati mgumu zaidi, ikizingatiwa pikipiki huwa na gurudumu mbili, na hivyo wakati kuna utelezi kutokana na mvua inakuwa vigumu wa kudhibiti pikipiki hizo. Swali linabaki kwa mwananchi kuwa ni nani atakayewasaidia? Nikiripotia runinga ya nyumbani Maisha TV, langu jina Bivon Omari.